Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, kwa majina najua kuna wale tunajuana, Catherine Nyahoro, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hawa ni familia. Sasa sijui mchungaji kama kuko na muda wa kusalimiana ama mmoja aongee on behalf. Kwa hivyo sasa mimi nitapeana ule ataongea on behalf ya wale tumesimama kwa sababu ya muda. Napatia Baba Thuo hiyo kazi.
Mungu asifiwe. Jina ni Matthew Thuo. I'm happy to be here. Na ningetaka kusema tumekuja hapa to say thank you to our God and the Church of St. Patrick's. We are happy that the church has stood with this family na Mungu ametuhifadhi na kutupanguza machozi. And it's not every other time you find people standing with you all the way. We saw you coming to Murang'a to escort Matthew, na tuliona vile ulikuja kwa wingi. We cannot fail to say that we are truly grateful. Na hawa wote ni family. They've also been standing with Mama Jerry, and much as I can say that umekuwa na sisi, I can also say that Mama Jerry, we can also say thank you to her for standing with her husband. It's not every other time you find a wife supporting her husband through thick and thin. Na kumbuka nilisema she kept her vows, where we say when you are sick, you stand with the family, with the husband. When you have plenty, you stand with the husband. And she has done that for 7 years. When Matthew was ailing, she stood with her. I know some people, some ladies, they have some abandoned their husbands, but she stood with her. I wanted to record that special thanks to her. And I know she may not step in the shoes of Matthew, but she will be able to do what Matthew would have always wanted to do. And I know the church will continue supporting her spiritually and in everything else the family may need. Thank you very much, and may God bless you.
I would also like to say thank you, the church, the whole of the church, for standing with my friend. I would also like to thank Mama Jerry for also standing with my friend. I would also like to thank the children of Matthew for standing with their father. And also, I would also like to thank all those who stood with me. Thank you.
So thank you very much. I'm sure this number is big, but I just want to nataka niulize wale ambao ni wa familia kiongozwa na Just say hi, yes. And then nani Agnes and Nation. Just to say hi.
Praise God. Mimi ndio Tabitha. Na it's just to thank, first and foremost is to thank God. Don't take it for granted. It was a very, very hard time. But we thank God, we thank the church, pastor in with us. We thank everyone in church. Church mlitusupport sana. Asante kwa kwaya. Mungu tu awabariki. We really have nothing to say, but let sees in secret bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Johnson Nyahoro. Nataka kuwashukuru sana. Muombe mkuwe na siku njema.
Praise God. I'm Agnes Nyahoro. Just to say thank you. Be blessed. Praise God. I'm Rachel Nyahoro, and I want to say thank you.
Bwana asifiwe tena. Yeah, hao ndio familia wale wamekuja. Niko na my sisters, my best couple, my husband ndiye ameongea, hao ndio walitusimamilia harusi. Kuna my brothers in law, my nephew, we are many. Hao wote ni familia. A true friend of my husband, Baba Gesharu, thank you so much for standing with my husband. Hawajawahi muacha, walijuana tukiwa wasichana, hata kama tujaoleka, na wakapendana mpaka wakati huo. Kwa hivyo mchungaji, nataka kusema ni asanti kwa mchungaji, amesimama na familia yetu. Wakati wowote Mr. Nyahoro alikuwa hospitali. Mi najua tu ukipigia mchungaji simu huwa anatembea hospitali, na hajawahi kosa kukuja hospitali na pia kufuatilia nyumbani kuona. Ukimjulisha tu mchungaji huwa anakuja kuona mgonjwa hospitali ama anaweza tumana, so long as anajua. So thank you so much mchungaji, asante sana kwaya, asante sana the elders of the church, the real leaders, wamama wenzangu, Mungu awabariki. Hujawahi niwache hiyo wakati wote, wametembelea mzee siku nyingi, wametembea kwangu, wamemuombea na hawajawahi choka. God bless you so much. Wazee, thank you so much. Mlisimama na Mr. Nyahoro, your contribution ilifika na tukasema ni asante. Kwaya, everybody feel appreciated. Nachukua baraka za Mungu. Mungu awaonekanie. Mrs. Wangondu, thank you hata kukuita usiku wa manane unaomba na mzee wangu, thank you so much. Mbarikiwe na Mungu awatende mema.
Asante sana. Tauliza tusimame tuweze kusoma Zaburi. Nitaita Paul ajiunge hapa ili tuweze kusoma Zaburi. Tunasoma Zaburi ya 107, Zaburi ya 107, Zaburi ya 107, soma mstari wa kwanza hadi pale mstari wa 9. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtenzi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitanga tanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona maji ya kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana Huzibisha nafsi yenye shukrani, nafsi yenye njaa huijaza mema. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amen. Mwenyezi Mungu na Baba wetu wa mbinguni, twakushukuru sana siku ya leo, maana umekuwa nasi, umekuwa karibu sana na kila mmoja wetu. Wewe Mungu ambaye huondoki, wewe Mungu ambaye hukuwa mbali, wewe Mungu u karibu nasi wakati wote tunapitia ambao tunapitia katika duniani hii. Wewe Mungu waona hata kule Mungu wetu tupo, maana hakuna jambo ambalo tunaweza jificha kwako. Wewe ndiye Mungu ambaye ni tegemeo letu. Wewe Mungu ndiye ngao yetu katika kila mambo. Ni asante kwa sababu wewe unapeana uhai na inafika wakati unauchukua. Mungu, twakushukuru kwa sababu ya kuwa na familia hii ambao Mwenyezi Mungu uliwapa Matthew Nyahoro na akaishi miaka aliyoishi, na ukaona ni vyema upumzishe yeye. Asante kwa sababu ya mke wake, wakati Mungu wetu ambao umeupitia wakati mgumu, na Mungu ukawawezesha kupitia katika hayo yote. Katika hali ya ugonjwa wa Matthew, Baba wetu wa mbinguni ulisimama pamoja na wao. Uliweza Mungu wetu kuwapatia chochote ambacho walihitaji, hivyo tunakushukuru. Asante kwa sababu Mungu alipitia kama vile Zaburi tumeisoma imetukumbusha, kupitia mahali palikaa nyakani, mahali ambapo kulikuwa na giza, lakini Mungu wetu mwishowe umewapeleka umbali huu. Tunakushukuru. Asante kwa sababu ya kusimama na wao. Asante kwa sababu ya marafiki ambao pia walisimama na wao, hasa wakati ambao ulimuita akapumzika Matthew Nyahoro. Baba wetu wa mbinguni, ulisimama na hii familia na njia ya ajabu, na ndiposa wamekuja kukushukuru. Walikuona Mungu ukuwa mkarimu, kuona ukuwa karibu sana na wao, wanaweza hesabu mengi ambao Mungu wewe uliwatendea. Sifa na utukufu izidi kuwa kwako. Ni asante Mungu wetu hata kwa sababu ya wakati huu ambao wameungana na familia hii kwa jumla, wale ambao ni ndugu zake aliyotuacha, wale ambao ni dada, wale ambao pia ni wazazi wao, Mungu, ambao hawako pamoja nasi. Mungu tunakushukuru tukijua ya kwamba wewe unazidi kuwa Mungu pamoja na wao, na hata hao marafiki ambao wamejiunga na wao ili waje katika ibada hii ya kupeana shukrani, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya urafiki ambao umeweka kati ya hawa na familia hii, ya kwamba hata siku ya leo wengine wametoka katika madhabahu ambao wanaenda Jumapili, na wakaona ni vyema wajiunge pamoja nasi katika ibada yetu siku ya leo. Umewaleta ili tuweze kushikana pamoja katika hali ya kukuambia shukrani. Asante kwa sababu ya kazi ya Nyahoro aliyofanya. Asante kwa sababu familia itaelekeza kazi ambayo aliyofanya. Hawa watoto wataendelea kufanya kazi na wafanye zaidi ili iendelee mbele. Na mke wake tuamkabidhi mikononi mwako Catherine, ili Mungu kazidi kuwa pamoja naye katika hali ya kusimamia boma hili, katika hali ya kuendeleza boma hili, katika hali hata ya kufanya mipango ambayo yahitajika. Mungu, na Mungu wetu kila ambacho umewapa akazidi Mungu wetu ukishikilia, akazidi Mungu wetu ukazidi kumuongoza. Na hawa watoto wake Baba wetu wa mbinguni pia tuwakabidhi mikononi mwako, watakapokuwa wakiketi na kushirikiana pamoja na mama yao, wakishirikiana Mungu katika kila jambo, uongoze na uwe pamoja na wao. Tutakushukuru tukizidi kusikia kwamba vile hii familia uzidi kuunganisha na kutembea pamoja na wao, na kama vile tumekuomba hata hapo mbeleni ya kwamba familia isipungukiwe, bali Kuzidi kukutana na mahitaji yao. Nyinyi familia ya Paul na watoto wako, familia ya Catherine, watoto wako na marafiki wako, Mungu awabariki ambao mmekuja kutoa shukrani na sifa zenu kwake Mungu, hali ya kutambua wema wake Mungu. Na sasa wakati mnajiweka wakfu kwa utumishi wake, tuwaomba ya kwamba Mungu awapake na mafuta ya Roho Mtakatifu ili huduma ambao mtakaotoa sasa hapa kanisani na kwa wote walio na mahitaji, wa ndugu zenu, dada zenu na marafiki zenu, wake wenu, waume wenu, na mfanye hivyo kwa jina lake Yesu. Iendelee kuleta utukufu kwa kila mmoja wenu. Naye Mungu awabariki mnapoondoka na hata kurudi. Mungu awaangalie na macho yake ya rehema mahali popote ambapo mtakuwa, tangu sasa na hata milele. Amen. Mjiweke wakfu kwa Bwana katika yote mtendao, na karama zenu zote na mienendo yenu yote siku zote. Muendelee kutafuta na kumtukuza Bwana mahali popote ambapo mtakuwa, katika jina la Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombea baraka zake Mungu awaongoze, awaonekanie kwa mambo yenu yote. So basi tutajiunga na wao kama ilivyo mtindo, wanakwaya wakiimba wimbo kama vile niliwauliza. Anza na hawa alafu nanyi muweze kufuata. Haya, karibuni, karibuni.
Sana atakuja kwa